Hapo zamani katika maeneo mengi ya ukanda wa pwani, mtoto wa kike hakupewa kipaumbele katika elimu. Alionekana kama chanzo cha mapato kwa baadhi ya familia. Lakini sasa hali imebadilika. Mapinduzi ya kimfumo ambayo yamechangiwa na Haki Elimu kupitia shule za mradi yameanza kuzaa matunda, ambapo mtoto wa kike sasa anasoma, anang'ara na anafikia ndoto zake.
Binti yangu kwa kupata mafunzo haya ya kushona sodo, kwanza yamemwongezea kujiamini katika shughuli zake za kila siku, hasa katika masomo akienda shule. Napenda kuwa mwanasheria, kwa hiyo mafunzo haya yatamsaidia kutimiza ndoto zake kwa sababu anakuwa yuko safi na salama.
Lazima mtoto wa kike pia apate elimu. Anapopata elimu atajua jinsi gani ya kujitetea kuliko sisi wazazi tunapata jukumu la kupata tamaa, unakuja kumwozesha mtoto wakati yupo kwenye umri mdogo, tunakuwa ni sawa sana ukatili wa kijinsia kama ukatili wengine. Nilivyojipanga mimi kwa watoto wangu kuhusiana na elimu, nitahakikisha kwanza watoto wangu wote wapate haki, ikiwemo nitampa sana kipaumbele mtoto wa kike. Sitakuwa tena na tamaa eti labda mtoto wangu kwamba hata kama akasoma akaishia darasa la saba eti sio ndio ikawa ndo mwisho wa maisha yake au ndo mwisho wa kukatisha ndoto yake. Hapana.
Mwanzoni nilikuwa naona ni ngumu mwanamke hawezi yani akashirikiana na mtoto wa nini wa kiume, lakini kwa hivi sasa naona kama usawa upo, mwanamke naye pia tunaweza tukashirikiana naye vizuri na sio kushindana naye.
Kulingana na mila na desturi za watu wa pwani na mazingira yao, kipindi cha nyuma mzazi kaona mtoto wa kike amekuwa, basi mtoto anaolewa, anaacha shule. Sasa hivi wazazi wamehamasika kupeleka watoto shule. Zile kamati za shule pia zimekuwa active kwenye kufuatilia kujua kama mtoto hajaja shule, kwa nini hajafika. Kuna mwamko fulani ambao unaleta amani na ile fursa sawa kwa watoto. Hiyo imesaidia sana watoto wengi kuendelea kupenda shule. Lakini kwa ujumla elimu imepewa kipaumbele sana.
Mtoto wa kike anaposoma hata kama hajapata kazi sijui ya kuajiriwa, mwenyewe anaweza kujifanya, anaweza kajiajiri, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Kwa hiyo na mtoto wa kike ana haki vile vile kama mtoto wa kiume tu.
Elimu inayozingatia usawa wa kijinsia inawezekana.